Kabla ya kuanza kutizama kile ambacho nakusogezea hapa hii leo, kwanza kabisa nikwambie tulikusogezea taarifa kwamba mkuu wa Wagner ameaga dunia kwenye ajali ya ndege nchini Russia. Huyu ni kiongozi wa kundi la wanamgambo wa Wagner Yevgeny Prigozhin ambaye ameripotiwa kuaga dunia kwenye ajali ya ndege huko kaskazini magharibi ya Russia. Na Press TV imenukuu kanali ya habari ya Russia Today ikiripoti habari hiyo na kueleza kuwa Prigozhin aliaga dunia baada ya ndege ya kibinafsi iliyokuwa ikitoka Moscow kuelekea St Petersburg kuanguka karibu na kijiji cha Kuzhenkino katika eneo la Tver kaskazini magharibi ya Russia. Aidha, shirika rasmi la habari la Russia RIA Novosti limenukuu mamlaka za safari za ndege nchini humo zikisema kuwa Prigozhin na watu wengine 9 waliokuwa kwenye ndege hiyo wamepoteza maisha. Kanali ya Grey Zone yenye mfungamano na kundi la Wagner imeripoti kuwa mkuu wa kundi la Wagner, shujaa wa Russia, mzalendo halisi Yevgeny Viktorovich Prigozhin ameaga dunia kutokana na vitendo vya usaliti wa Russia. Aidha, wizara ya hali ya dharura ya Russia imesema watu wote 10 akiwemo Prigozhin wameaga dunia kwenye ajali hiyo iliyohusisha ndege binafsi aina ya Embraer Legacy. Ikumbuke kuwa vikosi vya Wagner vilihamishiwa Belarus mwezi Juni mwaka huu baada ya uasi uliozuka dhidi ya serikali ya Russia. Na kundi hilo la wanamgambo wa Wagner ambao walihusika pakubwa vitani huko Ukraine walifanya uasi na kudhibiti mji wa Rostov-on-Don na kuanza kuelekea katika mji mkuu wa Moscow kabla ya kufikiwa makubaliano yaliyohitimisha uasi huo. Mara baada ya kutokea kifo cha Prigozhin, yako maneno ambayo yaliibuka kwamba kwa nini mpaka sasa ikulu ya Urusi chini ya Rais Vladimir Putin ipo kimya. Sasa nikwambie, Rais wa Urusi Vladimir Putin ametoa salamu za rambirambi kwa familia za watu waliofariki kwenye ajali ya ndege ya Embraer iliyokuwa imembeba mkuu wa kampuni binafsi ya kijeshi ya Wagner Yevgeny Prigozhin. Kuhusu ajali ya ndege, awali ya yote ningependa kutoa rambirambi zangu za dhati kwa familia za watu waliofariki. Huu ni msiba daima, rais alisema kwenye mkutano na Denis Pushilin, mkuu wa Jamhuri ya Watu Donetsk. Kwa maneno haya yake machache, basi yamezima kile ambacho magharibi walikuwa wanatamani kukisikia. Na kumbuka, mpaka sasa wengi wanasema kifo cha Prigozhin basi kimesababishwa na Vladimir Putin, ikiwa na maana ya kwamba wengi wanadai Putin huwa hakosewi. Lakini pia Putin ametoa pongezi kwa Prigozhin ambaye wakati mmoja alijulikana kama mpishi wake kutokana na kandarasi nzuri alizokuwa nazo kusambaza chakula kwa Kremlin. Anasema, nimemjua Prigozhin kwa muda mrefu tangu mwanzoni mwa miaka 1990, Putin anasema kwenye hotuba yake kwa njia ya TV. Katika kumbukumbu ya wazi ya uasi wa Wagner mnamo Juni, Putin anaendelea, huyo alikuwa mtu mwenye hatima ngumu na alifanya makosa makubwa maishani, lakini pia alitafuta kupata matokeo muhimu yeye mwenyewe, na wakati nilipomtaka kufanya hivyo kwa sababu za kawaida kama vile katika miezi hii ya hivi karibuni. Hatutasahau jukumu la Wagner nchini Ukraine, rais wa Urusi anaongeza. Aliyeripotiwa kuwa pamoja na Prigozhin kwenye ndege hiyo ni mtu wake wa mkono wa kulia Dmitry Utkin pamoja na washiriki wengine watano wa Wagner na wafanyakazi watatu. Takwimu za awali zinaonyesha wafanyakazi wa kampuni ya Wagner walikuwa kwenye ndege, Putin anakiri. Ningependa kutambua kwamba hawa ni watu ambao wametoa mchango mkubwa kwa sababu yetu ya pamoja ya kupigana na utawala wa Nazi mamboleo nchini Ukraine. Tunaikumbuka na kuijua na hatutaisahau. Putin amedai mara kwa mara kuwepo kwa wanazi mamboleo nchini Ukraine kama uhalali wa uvamizi wake katika nchi jirani, madai ambayo yamekanushwa. Inafaa pia kuzingatia kuwa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky yeye ni Myahudi. Putin pia anasema kwamba ninavyofahamu, Prigozhin ni jana tu Jumatano alirejea kutoka Afrika, alikutana na watu fulani rasmi huko. Katika siku za hivi karibuni, mkuu wa Wagner, kumbuka, anaaminika kuwekwa Afrika Magharibi, ambako wachambuzi wa nchi za Magharibi wanahofia kuwa kundi hilo lilikuwa likitaka kupanua wigo wake hadi katika nchi nyingine, ikiwa ni pamoja na Niger ambako mapinduzi yametokea hivi karibuni. Wagner ni nguzo muhimu ya sera ya mambo ya nje ya Urusi, huku vikosi vyake vikisaidia kuunga mkono serikali za Syria, Mali, Jamhuri ya Afrika ya Kati na Libya kwa kubadilishana na haki za uchimbaji madini. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Sasa kabla sija kupeleka kwenye mkutano wa BRICS, nikwambie rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema taifa lake la Ukraine halihusiki na kifo cha mkuu wa kundi la Wagner Yevgeny Prigozhin katika ajali ya ndege, na badala yake ameinyosha kidole Urusi kwa kuhusika na kifo hicho. Zelensky amesema hayo mbele ya waandishi wa habari kwenye mkutano wa pamoja na rais wa Ureno Marcelo Rebelo de Sousa mjini Kiev. Ndege iliyokuwa na Prigozhin ilianguka kati ya Moscow na St Petersburg Jumatano na kuibua uvumi kwamba kiongozi huyo ameuawa. Katika hatua nyingine, Rais Gitanas Nauseda wa Lithuania amesema mchana wa Alhamisi kwamba taarifa hizo haziwezi kuimarisha kwa namna yoyote usalama wa kikanda, akionya kuwa bado wapiganaji wa Wagner wapo nchini Belarus.
Ikulu ya Kremlin na Wizara ya Ulinzi ya Urusi zimeendelea kuwa kimya licha ya kunyoshwa kidole kifo cha Prigozhin. Sasa tuendelee na kile kinachoendelea huko Afrika Kusini kuhusu BRICS. Rais Putin anasema tunataka kuhitimisha ukiritimba wa sarafu ya dola ya Marekani. Rais Vladimir Putin wa Russia amesema kuwa jumuiya ya BRICS inafuatilia suala la kuhitimisha ukiritimba wa sarafu ya dola ya Marekani katika miamala ya biashara kimataifa. Akihutubia kwa njia ya mawasiliano ya intaneti mkutano wa BRICS unaofanyika nchini Afrika Kusini, Rais wa Russia amesisitiza juu ya kuweko juhudi za kuiondoa kabisa sarafu ya dola katika miamala ya biashara na kubainisha kwamba jumuiya hiyo itaimarisha zaidi ushirikiano wa kiuchumi na kifedha baina ya nchi wanachama. Mkutano huo wa jumuiya ya nchi tano za BRICS pamoja na wakuu wa mataifa mengine walioomba kujiunga na jumuiya hiyo ulianza mjini Johannesburg, Afrika Kusini, Jumanne Agosti 22. Rais Cyril Ramaphosa Afrika Kusini amesema katika ufunguzi wa mkutano huo kwamba kundi hilo limebadilisha sura ya uchumi wa dunia na kuwa linafanya juhudi kubwa kwa ajili ya kuimarisha uhusiano wa kiuchumi kati ya nchi wanachama. Kundi la BRICS hivi sasa linakaribia kulipita kundi la G7 kiuchumi, na kwa mujibu wa tathmini, hisa ya nchi wanachama BRICS katika pato jumla la taifa atapindukia asilimia 50 ifikapo 2030. Hivi sasa nchi tano wanachama BRICS zinachangia takriban asilimia 31.5 ya pato jumla la taifa duniani, katika hali ambayo hisa ya nchi za G7 ya pato hilo ni chini ya asilimia 30. Inatarajiwa kwamba hisa ya nchi za BRICS ya pato jumla la taifa duniani itapindukia asilimia 50 ifikapo 2030 na hivyo kuimarisha malengo ya BRICS katika uwanja huo. Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, Algeria, Argentina, Misri, Indonesia, Saudi Arabia, Uturuki, Umoja wa Falme za Kiarabu na nchi nyingi ziko mbioni kujiunga na kundi hilo lenye ushawishi mkubwa wa kiuchumi katika zama hizi za taadhira za uchumi duniani. Brazil, Russia, India, China na Afrika Kusini ndizo wanachama wakuu wa BRICS. Lakini vile vile nikwambie kundi la BRICS limeafiki wanachama sita wapya ikiwa ni pamoja na Iran na Saudi Arabia. Muungano wa kiuchumi wa BRICS wa masoko yanayoibuka duniani umeamua kutoa mialiko ya wanachama kwa mataifa sita. Hayo yamedokezwa Alhamisi na Rais Cyril Ramaphosa Afrika Kusini, ambaye ni mwenyekiti wa sasa BRICS. Muungano wa BRICS ambao kwa sasa unaundwa na Brazil, Russia, India, China na Afrika Kusini unatarajiwa kuzialika Argentina, Misri, Ethiopia, Iran, Saudi Arabia na Umoja wa Falme za Kiarabu kujiunga. Katika hotuba iliyochapishwa kwenye X, jukwaa la mitandao ya kijamii ambalo hapo awali liliitwa Twitter, Ramaphosa amesema BRICS ni kundi la mataifa mbalimbali. Ramaphosa amesema BRICS ni ushirikiano sawa wa nchi ambazo zina maoni tofauti, lakini maono ya pamoja ya ulimwengu bora. Kama wanachama watano wa BRICS wamefikia makubaliano kuhusu kanuni elekezi, viwango, vigezo na taratibu za mchakato wa upanuzi wa BRICS. Rais Ibrahim Raisi wa Iran mapema Alhamisi aliwasili Afrika Kusini kushiriki mkutano wa kilele wa jumuiya ya BRICS. Nchi 23 kwa pamoja zimetuma maombi rasmi ya wanachama wa BRICS, zikiwemo sita ambazo Ramaphosa amesema zimealikwa. Mkutano wa siku tatu wa wakuu wa nchi tano za BRICS na uwepo wa makumi ya wakuu wengine wa nchi ulianza huko Johannesburg, Afrika Kusini mnamo Jumanne Agosti 22, 2023. Huu ni mkutano wa 15 wa viongozi wa BRICS ambao unahudhuriwa na Rais Luiz Inacio Lula da Silva wa Brazil, Rais Xi Jinping wa China na Waziri Mkuu wa India Narendra Modi. Rais Vladimir Putin wa Russia amewakilishwa na Waziri wa Mambo ya Nje Sergei Lavrov. Mwezi Machi, Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu, kumbuka, ilitoa hati ya kukamatwa Putin ambayo ilimzuia kusafiri kuhudhuria mkutano huo. Mada kuu katika mkutano huo ni kujiunga wanachama wapya pamoja na njia ya kupanua ushawishi wa kisiasa na kiuchumi wa kimataifa wa BRICS. Vilevile pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan naye ni moja ya marais walioshiriki mkutano huo wa BRICS huko Afrika Kusini na amepata nafasi ya kukutana na Rais wa China Xi Jinping. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.